Naitwa Samuel Mbuya, meneja ya Kituo Kikuu cha Utabiri, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania inapenda kutoa taarifa kwa umma juu ya kuwepo kwa tukio la kupatwa kwa jua. Tukio hili linatarajiwa kutokea siku ya Jumapili ya tarehe 21 mwezi Juni mwaka 2020 katika maeneo ya Afrika ikijumuisha maeneo ya Afrika ya Kati kuelekea maeneo ya Afrika Mashariki, ambapo kwa upande wa Tanzania tukio hili la kupatwa kwa jua ambapo sehemu ya mwanga wa jua itakuwa imezuiwa na mwezi kutokana na mwezi, dunia na jua kuwa katika mstari mnyofu katika siku hiyo ya tarehe 21. Maeneo ya Tanzania ambayo yataweza kushuhudia hali hii ya kupatwa kwa jua kipete ni pamoja na maeneo ya mikoa ya Kagera, Dodoma, Dar es Salaam pamoja na eneo la mkoa wa Arusha. Hali hii inatokana na kwamba pia maeneo hayo ambayo nimeyataja yatakuwa na hali ya hewa ambayo itawezesha pia tukio hili kuweza kuonekana tofauti na maeneo mengine nchini. Kuna aina mbili za kupatwa kwa jua. Aina ya kwanza ni pale ambapo mwanga wa jua unakuwa umezuiwa kikamilifu, kwa maana sehemu yote ya mwanga wa jua imezuiwa kufika katika eneo la uso wa dunia. Hii tunaita kupatwa kwa jua kikamilifu. Aina ya pili ni kupatwa kwa jua kisehemu au kipete. Hali hii hutokea pale ambapo sehemu tu ndogo ya mwanga wa jua inakuwa imezuiwa kufika katika uso wa dunia kutokana na mwezi kuwa katikati ya jua na dunia. Hali hii ya kupatwa jua kipete ndio tunayoitarajia kujitokeza tarehe 21 ya mwezi Juni mwaka wa 2020. Hali ya hewa katika maeneo ya nchi yetu katika siku hiyo ya Jumapili ya tarehe 21 inatarajiwa kuwa ya mawingu kiasi kwa baadhi ya maeneo, ambayo yatakuwa na mawingu mazito hayataweza kupata fursa ya kuweza kuona tukio hili. Hata hivyo, kupatwa kwa jua huku hakutarajiwi kuleta athari zozote katika mifumo ya hali ya hewa. Kwa hivyo tunatarajia kwamba hali ya hewa itaendelea kama kawaida. Hata hivyo kuna uwezekano wa kutokea kwa ongezeko la muda wa baridi hususan nyakati za asubuhi, hususan katika maeneo ya kaskazini mwa Tanzania ambayo yatakuwa karibu zaidi na ile njia kuu ya kupatwa kwa jua ambayo inapita maeneo ya kaskazini mwa Afrika. Na hali hii itasababisha sasa kuwepo kwa vipindi virefu vya baridi nyakati hizo za asubuhi wakati jua litakapochelewa kuangaza katika maeneo haya ambayo yatakuwa yanahusika na katika tukio hili. Mamlaka ya Hali ya Hewa inatoa ushauri kwa wananchi, kwanza kutokuangalia tukio hili bila kutumia vifaa vya kujikinga kama inavyoshauriwa na wataalam ili kupunguza athari zinazoweza kutokana na mionzi hii ya jua katika maeneo haya ambapo tukio hili litajitokeza. Asanteni.